Jibu. Jibu.
Jibu kwa Mashaka. Wala na sala, mpenzi mtazamaji pote ulipo, karibu kwenye kipindi cha Jibu kwa Mashaka. Leo tutakujuzu mambo makubwa juu ya ndoa. Na kabla hayo yote, ningependa kuwajulisha wageni tulio pamoja naye. Mkono wangu kule wa kushoto kabisa ni mwalimu wetu Moses Emuria. Karibu.
Asante.
Basi na mwanafunzi wetu kama kawaida ni kaka Yohabu wa Kennedy. Karibu mwalimu mwanafunzi.
Asante sana.
Basi leo tungependa kuweza kuangazia, lakini kabla ya mambo yote ningeomba kwamba mwalimu tuongoze kwa maombi.
Tuombe. Baba mfalme wetu, Mwokozi, muumbaji wa mbingu na nchi, tunakuja mbele zako kutoa shukrani kwa sababu ya uongozi mwema kwetu sisi na kwa watazamaji pia. Utuongoze katika kipindi hiki na pia utujalie ufahamu ili tuweze kuyanena yatakayoleta utukufu kwako na wokovu kwa wasikilizaji na kwa watazamaji. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Amen. Basi tungependa kuangalia ndoa. Ndoa ni nini? Ndoa ni ile hali ya kuunganisha watu wawili waliokomaa kwa njia iliyo halali kuishi kama mume na mke. Ama kwa ufupi ni kwamba watu wawili, mume na mke, wanapounganishwa kuishi kwa pamoja ndiyo ndoa. Kwa hivyo tunapozungumzia ndoa, Biblia inasema nini? Kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 4. Kwa hivyo Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Ndoa si ya Wakalenjin, ndoa si ya Wakikuyu, ndoa si ya Wajaluo, ndoa si ya Waturkana, bali ndoa ni ya Mungu mwenyewe aliyeanzisha. Basi hebu tuangalie Mungu anasema nini juu ya ndoa. Kitabu cha Waebrania 13
13:4
13:4.
mstari wa 4.
inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Aha. Kwa hivyo Mungu anamaliza kigezo kwa kusema ya kwamba ndoa na iheshimiwe na baadhi ya watu na watu
Na watu
Wote
wote.
wote
Kwa hivyo ndoa yafaa iheshimiwe kwa vijana, kwa wazee na kwa watoto. Ndoa ifanywe nini?
iheshimiwe.
iheshimiwe.
Iheshimiwe. Kwa hivyo Mungu akasema tuheshimu. Tutaheshimu ndoa kwa njia gani? Mwalimu, sasa turejee pale. Ndoa ilianzishwa na Mungu kabla tuingie kwenye maswali.
Ndio.
Mungu ndiye alianzisha. Alianzisha wapi?
Asante.
Alafu tuweze kupatia mwanafunzi baada ya kuelewa ndoa nini na pia kuweza kuangalia. Na pia tuangalie maana ya sherehe ya ndoa ambayo watu wengi huita harusi.
Yeah. Yeah.
Na mwalimu.
Ndoa ilianzishwa na Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo linakubalika. Ilianzishwa na Mungu, lakini swali, alianzishia wapi? Katika uumbaji wa siku sita. Katika uumbaji wa siku sita, hapo siku ya sita, hapo ndio Mungu alianzia mwanzo wa ndoa.
Mwanzo.
Ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo 2 mstari wake ni wa 18. Ukitiririka unaenda mpaka 24, inaweza kutoa picha kamili ya ndoa.
Haya.
Soma maandiko.
Inasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Yeah. Yeah.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi, kumradhi, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa misituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila
Jambo la kwanza mwalimu, si Mungu anasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia wa kufanana naye. Wanyama waliletwa mbele ya Adamu wawili wawili, wanafanana ama wanasaidiana wakiwa wawili wawili, lakini Adamu pekee ndiye alionekana hana wa kumsaidia. Ukisoma katika mstari wake ni wa 21, 22, unaweza kupata hiyo habari sasa Mungu jinsi alivyoamua.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Sasa ndio hiyo ndoa inaanzia hapo. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito.
Mzito.
naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Yeah.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Yeah. Yeah.
Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Yeah. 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 Asante. Katika sehemu hiyo ni Mungu mwenyewe ndiye aliyesema si vyema huyu mtu. Kwa mfano mimi Moses, Si vyema mimi niweze kuishi peke yangu. Akasema lazima nitamfanyia wa kufanana naye ama wa kumsaidia yeye. Ndio maana mimi niko na mke ambaye tunaishi na yeye. Na naamini wewe pia unayo. Na hata mtazamaji pia kule nyumbani. Na kuna wengine pia ambayo bado ni vijana wakijiandaa kuingia katika hiyo ndoa hiyo. Si dhambi, kwa sababu Mungu aliona si vyema kabla dhambi haijaingia.
Kwa hekima yake, Mungu akaona si vyema mtu awe peke yake.
kwa hekima yake
Akamfanyia msaidizi.
Akamfanyia msaidizi.
Kwa hivyo alianzia pale Edeni.
Edeni. Mme na mke. Si mme na mme na wala si mke na mke.
Na mwalimu pia hapo ni kwamba Adam na Hawa walipoumbwa walikuwa na imani moja.
Ya.
Walikuwa mbele za Mungu.
Ndio.
Na walikuwa watu wa jinsia tofauti. Mume wa kiume na mke. Kike.
Yaani mwanaume na mke.
Wakaweza kuoana.
Ya.
Kwa hivyo lakini hawakuwa watoto, walikuwa wameumbwa wakiwa watu wazima. Naam. Kwa hivyo tunaona kwamba ndoa ni watu ambao wamekomaa, ambao wamekubaliwa kuishi kwa pamoja.
Basi ndoa hiyo pia baada ya Mungu kufanya namna hiyo alibariki. Ndoa imebarikiwa.
Naam.
Ndio maana katika kitabu ambacho ulitangulia kusoma, Waibrania 13:4 anaposema ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yafanywe kuwa safi.
Naam. yawekwe safi, Naam.
Iweze kuwa safi.
Na hiyo ni msemo.
Na ni msemo ambao Mungu amesema ama vitabu vimesema.
Naam.
Na katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 28. Kuna jambo ambalo Mungu anazungumzia kuhusu ndoa, anabariki ndoa. Yeah.
Haya.
Mwanzo 1:28.
Anasema namna gani?
Isomwe.
Anasema hivi katika andiko takatifu ya kwamba Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Asante. Ndoa anasema ya kwamba alibariki. Aliwabariki wao. Hiyo kitendo cha ndoa hiyo na wao wenyewe hao wawili. Aliwafanya namna gani? Aliwabariki. Akasema zaeni, kaongezeke. Sasa tunaona sasa tumeongezeka. Alikuwa Adamu na mkewe, wakaongezeka Kaini na Abeli, wakaongezeka Zeti na wengine wakiongezeka mpaka jamii ya Kale imetokea, yetu la Waturkana imetokea, la Wakisii imetokea, la makabila wengine wengi ambao hatujawataja wametokea.
Aya.
Asante.
Basi
asante sana. Basi walimu wafahamu ya kwamba unajua pale nyuma nilikuwa nafikiria kwamba ndoa kulingana na vile ambavyo imesema ni kupata ule ubavu wako ambao umepotea. Kwa hivyo ni kupata ule ubavu. Kwa hivyo unapopata mwanamke ni ubavu wako uliopotea. Lakini umeweza kubaini wazi ya kwamba ndoa inamaanisha nini. Hivi sasa ningependa kuweza kuuliza swali, nipatie tofauti baina ya ndoa na harusi. Maneno haya mawili, je, yanamaanisha maana moja ama maneno haya mawili yana tofauti?
Ya, kuna watu wao wanadhana kwamba harusi ni ile kwamba mtu ambao walikuwa ni vijana wajapata kuishi pamoja wakaja kuunganishwa. Na wanasema ndoa ni ya watu ambao waliishi pamoja ndio baadaye wanakuja kufanya nini? Kuhalalisha.
Kuhalalisha.
Hivi ndio imekuwa dhana ya wengi, lakini ndoa kwa yeyote yule ni kwamba ndoa ni ile hali ya kihalali kisheria kuweza kuunganisha watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Na harusi ni sherehe ya ndoa. Baada ya watu kuunganishwa, watu wanaondoka kwenda kuwa na sherehe. Kwamba baada ya kuruhusu wale na kukubalika. Unajua kuna swali huwa anaulizwa mtu, je, unakubali huwa mke wako mpaka kifo kiwatenganishe? Kama kuna mtu anapinga. Wakati huo akuuliza sasa kama kuna mtu anapinga.
Hakuna mtu anapinga.
Baada ya kwamba hakuna, wewe uko sawa na umepewa kihalali, Uko huru, unasherekea.
Huru.
Ndio inaitwa harusi.
Asante sana. Sasa pale pale
kidogo tu kuna kitu ambayo nilikuwa nataka niongezee hapo ieleweke. Kwa kweli harusi ni sherehe ambayo inafanywa. Ukiangalia pia wakati wa maziko, mtu ambaye ameishi miaka nyingi, amezeeka, Wengine huita kwamba okay, wakati anakufa wanasema ya kwamba ni harusi, maana yake ni sherehe.
Ni harusi. Naam.
Na ukiangalia pia ndani ya Biblia katika kitabu ni cha Ufunuo 19 mstari wake ni wa 7 inazungumzia kuhusu harusi ya mwanakondoo. Yaani ni ya mwanakondoo, sio ya watu wengine, sio ya malaika, ni sherehe ya mwanakondoo.
Ya mwana-kondoo.
Ya, hebu soma hiyo andiko.
Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa arusi ya mwana kondoo imekuja.
Ya. Ya. Sikiza kwanza hii maneno. Anasema tufurahi, kwa hivyo sisi sote pamoja na malaika tufurahi, tukampe utukufu wake, kwa sababu harusi ya mwanakondoo, sherehe ya mwanakondoo imefika.
Na malaika. Mwana-kondoo imefika.
Baada ya Kristo kutoka katika chumba kile cha maombezi ama ile hekalu, anakuja kuingia katika jiji ama ile city ya mfalme Jerusalem, mji.
Naam. Mji
Anapopokea mamlaka ya kuitwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, hiyo sherehe lazima inafanywa hapo.
wa Bwana. Basi harusi,
Ndio maana huyo Ufunuo anasema ya kwamba tufurahi kwa sababu sherehe yake imefika.
sherehe yake imefika.
Anapotoka hapo sasa anakuja mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Ndio.
Asante.
Asante.
Asante. Basi pale pale kabla tuweze kuendelea katika kitabu kirefu, basi Adamu baada ya kuweza kuozwa basi mke, baada ya kupewa mke, samahani.
Naam. Kupewa mke.
Ya, sawa.
Baada ya kupewa mke waliweza kupata matunda ya ndoa ambapo waliweza kuzaa watoto na waliweza kumzaa Kaini na Abeli.
Naam. Naam.
Na basi huyu Kaini, katika kisa cha Biblia nimeona kwamba Kaini aliweza kumuua Abeli. Na alipomuua Abeli basi aliamua akaenda katika sehemu za mbali, akatoweka nyumbani.
Naam.
Na huyu Kaini anapotoweka nyumbani, tunakuja kupata kwamba katika Biblia anampata mwanamke wa kumuoa. Inakuwaje ni mwanamke huyu? Mwanamke anatokea wapi?
No.
Mwalimu, leo swali hili tumekuwa inaulizwa kweli.
No.
Na nafikiri mtazamaji pia umesikia swali hilo. Hebu mwalimu, kwa kujibu ili tuende pumzikoni.
Ya.
Hebu alipata wapi mke huyu kijana aitwa Kaini? Aliposafiri, Mungu alipomfukuza na akamwambia tufuatilia mbali kule sehemu zile alipokuwa alipata mke.
Ya.
Akapata wapi mke?
Na ilhali walikuwa vijana wawili.
Na ni hakika kweli alioa.
Alioa, ako na watoto na akazaa.
Alipata wapi?
Naam.
Nataka tuangalie kwanza katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Hebu nisaidie Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 24 26. Hebu tusome hiyo alafu tuangalie kwanza sura ya hiyo andiko, alafu ndio kisha tuweze kurudi kwa habari zao.
17. Haya, 17:20 inasema, 24 inasema hivi basi.
24.
Inasema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote.
Ya. Ndio. Ya. 26 haraka.
Naam.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao.
La wanadamu. Asante, achia hapo. Biblia inasema ya kwamba Mungu alifanya kila taifa la wanadamu, kila jamaa ya wanadamu kwa mtu mmoja wakae juu ya nchi.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo ukiona kwamba watu wamejaa saa hii, wengine wako hapo, wengine wako pale, lakini ni kwa mtu
Moja.
Mmoja.
mmoja. So nataka tuweze kuangalia kitabu ni cha Mwanzo kwanza, Mwanzo 5 mstari wake ni wa 3. Biblia inasemaje?
Inasema Adamu akaishi miaka 130, akamzaa mwana wa sura yake kwa mfano wake, akamuita jina lake Sethi.
Ya. Ya. Ndio. Ya.
Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake.
Na wa kike. Oh, Adamu kumbe hakuzaa wa kiume pekee katika uzazi wake. Alizaa wa kiume na akazaa wa kike pia.
Akazaa wa kike.
Naam.
Aha.
Na kwa hivyo tunaangalia sasa, ukisoma katika hiyo hiyo Mwanzo hiyo, unaona Abeli anaoa mwanamke. Hebu tuangalie alioa mwanamke kutoka wapi? Hapo hapo tu.
Abeli ama Kaini?
Kain, asante sana kwa kunisaidia.
Kaini, Kaini. Naam, naam.
Kain.
Naam.
Ukisoma Mwanzo 4 mstari wa 15.
Mpaka 10.
4:15 inasema,
Naam.
Anasema
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini
Naam.
yeah.
atalipizwa kisasi mara 7.
Jambo la kwanza, Kaini amefuguswa. Na Mungu anasema yeyote atakayemfanyaje?
Naam, mwalimu. Atakayemuumiza Kaini, atakayemlipiza
Atakayemuua.
Kumaanisha kuna watu.
atakamuua. Naam.
Kumaanisha kuna watu.
Kuna watu.
Kwa hivyo huyu mjamaa hakuenda mahali hakukuwa na watu. Kulikuwa na watu ambaye wangeweza kumuona, kulikuwa na watu ambaye wangeweza kumuua.
Kulikuwa katika nchi ya Nod. Haya mwalimu.
Kwa hivyo hawa watoto ndiye aliwaoa mmoja wao.
Tutapata kuendelea pale mwalimu. Wacha tuende pumzikoni kidogo kisha bado tutarejea.
Asante.
Mtazamaji, usipanduke pale. Keti tu, tunaenda pumzikoni kidogo kisha tutarejea pale pale bado tumeachia Kaini. Ubarikiwe unapokuwa na subira. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye kipindi hiki. Kama umefungua televisheni yako hivi sasa, tunaangazia juu ya ndoa. Tumetambua kwamba ndoa ni takatifu na Mungu anasema ndoa inaheshimiwa na watu wote na malazi yake iweze kuwa kwa safi. Vivyo hivyo tumegundua kwamba mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Na pia tumegundua kwamba Mungu akaumba Adam na akaumbia mkewe kwa hekima ya mbinguni kwamba si vyema mtu awe peke yake. Kwa hivyo na kupata mke ni kujaliwa na Mungu. Na hivyo tumeangalia swali limekuwepo hapa, je, Kaini baada ya kuua ndugu yake Habili alimpata wapi mke katika nchi ya Nod? Tumetambua ya kwamba tunaendelea kujifunza zaidi kwamba kulikuwa na wanadamu wengine na pia kuna mtu anaitwa Seth aliyezaliwa na Adam, kwamba Adam hakuzaa wanaume peke yao bali alizaa watoto wa kiume na wa kike kwa pamoja. Kwa hivyo mwalimu, tulikuwa tumefikia pale. Mtazamaji, ambatana nasi tunapoendelea kujibu maswali ya mwanafunzi hapa. Mwalimu, ulikuwa unaendelea kwamba alipata watu kule, Kaini alipata watu na kwamba kulikuwa na wabinadamu katika nchi aliyoenda ya Nod.
Naam. Yeah. Wakati ambapo Biblia inasema ya kwamba Adamu nani Kaini alioa mke anaitwa Ada na si samani huyo ni Lameki.
Na Sila. Yule Lameki. Naam.
Lakini mke wa nani anaitwa nani? Huyo mke wa Kaini
Kaini.
Kaini.
ama alipata wapi?
Soma mstari wa 17 inasema nini?
Inaeleza.
Yeah.
4:17.
Yeah.
Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe.
Asante, achia hata hapo.
Naam.
Jambo ambalo linafaa liweze kueleweka katika swali ile, Kaini alipata mke wapi?
Naam.
Bila shaka Kaini alipata mke kwa watoto wa baba yake ama wa mama yake Adamu, amba kwa sababu mamaye na babaye waliweza kuzaa wa kiume na wa kike.
Adamu. Naam. Na wa kike. Yeah. Na usisahau mwalimu, watu walikuwa wanaishi miaka 900.
Ni sawa hiyo.
Kwa hivyo hiyo muda haiwezi kusemekana.
900, 500, 600, 700.
Mwalimu, kidogo ni kwamba haimaanishi kama sisi kwamba miaka 24 umeoa. Hao mtu angekaa miaka 100 na anaweza kuoa. Kwa sababu alikuwa anaishi miaka nyingi.
Yeah.
Kwa hivyo kwa hiyo muda wote hatujapewa habari kusema kwamba labda alipoenda kuoa Kaini inamaanisha kulikuwa na watu wengine ambao Mungu aliwaumba kando na Abel na Adamu. Lakini ni kwamba kwa kuzaana aliweza kupata mke wa kuoa.
Aha. Makubwa hayo.
Lakini inapoendelea pia Biblia inasema usije ukafunua utupu, kitabu cha Mambo ya Walawi inasema kwamba usije ukafunua utupu wa nini? Baada ya watu kuzaa na kujaa ulimwengu, Mungu akatoa pia sheria kwamba usiwe mtu wa karibu, wa ukoo wa karibu, usifunue utupu wa shangazi yako, wa dada yako, wa mjomba, ndugu ya mama, ndugu ya baba, kaka na mengineo.
Wa karibu. Aha. Aha.
Kwa hivyo utasoma hayo katika, kwa hivyo na ndio maana sisi siku hizi hatuoi mtu wa ukoo
Wa karibu.
Wakaribu.
wa karibu.
Makubwa hayo kabisa. Sasa hapa tena kuna swali ambalo linalonichanganya kabisa.
Naam.
Manake katika Biblia pale pale mwanzo tu andiko linasema, Biblia inasema kwamba kunao wana wa Mungu ambao wana wa Mungu waliweza kuasi na wana wa binadamu.
Au kuoana ama kuwaoa.
Wanadamu waliwaona.
Waliweza kuwaona.
Naam.
Sasa hali hii inanichanganya sana. Sasa je, ni kana kwamba Mungu alizaa wana ama namna gani?
Aha.
Maana anasema wana wa Mungu, wana wa Mungu ni akina nani sasa?
Ni akina nani?
Na
Basi mwalimu, kitabu cha Mwanzo nafikiri hapo Mwanzo 6.
Yo Mwanzo 6. Soma moja.
Aya, anzie moja alafu tuweze kuangalia ipate kufahamika.
Na mstari wa pili.
Kweli mtazamaji, kuna watu wengi hudhani ya kwamba wakati huu Nuhu anasema wana wa Mungu waliona wana wa binadamu kuwa ni wazuri.
inasema
Na kwa sababu hili wanaamini ya kwamba wana wa Mungu huenda ikawa ni malaika. Hebu leo tuangalie na tupate kuangazia vizuri Aha.
Hapo sasa.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Oh, kwa hivyo swali, hao wana wa Mungu ni akina nani?
Hao wana wa Mungu ni akina nani?
Kwa sababu wameona wanadamu, wakaona wasichana wazuri, alafu tena wakajitwalia, wakaoa.
Wakaona kwamba jina wanadamu na jina wana wa Mungu kwamba tofauti.
Tofauti. Tofauti.
Naam.
Sasa ndio tuweze kuangalia wana wa Mungu ni akina nani? Katika Biblia ukisoma pia katika kitabu ni cha Ayubu inaonyesha ya kwamba kuna wana wa Mungu walienda kujihudhurisha mbele za Mungu.
walienda kujidhihirisha mbele za Mungu.
Sivyo ndio Biblia inaeleza? Alafu jambo lingine katika sehemu ya malaika, Yesu anatuambia katika kitabu ni cha Mathayo 21 mstari wake wa 30, malaika hawaoi.
Hawaoi.
Unaona sasa?
Naam. Isome mwalimu.
Imekataa. Isome, soma.
Isome, naona kwa faida ya mtazamaji tuweze kuelewa kwamba Mungu anasema kwamba
Hiyo ni Mathayo. Mathayo ngapi?
Malaika hawaoi.
Hawaoi.
Mathayo 21 mstari wake ni wa 30.
30. 21 30 inasema hivi.
Inasemaje?
Akamwendea yule wa pili. Akasema, Hiyo ni Mathayo mtakatifu
Unasoma kitabu gani? 29 kwanza inasemaje?
21 29 ndio nasoma pale.
30 ndio nilihitaji.
Oh, 30 ndio ulihitaji. Akamwendea yule wa pili. Akasema vile vile. Naye akajibu akasema,
Samani ni 22:30.
Aha, Sasa 22:30.
Samani. Yeah.
Inasema kwamba kwa maana katika kiama hawaowi wala hawaolewi.
Katika kiama Sasa hao ni wakombolewa. Katika kiama hakuna kuoa, hakuna kuoleka.
Bali huwa kama malaika mbinguni.
Tutakuwa kama malaika mbinguni. Hiyo katika habari ya kuoa na kuoleka, Basi malaika hawaoi.
Kuoleka.
Pengine mwalimu nikukatize kidogo tu. Hivyo yamaanisha tukifika mbinguni hakuna kuoa.
Kama utaoa saa hii,
Kama utaoa saa hii, bahati yako mbaya. Hapa ni raha tu uweze kupatikana, Mungu anataka uweze kuwa nao. Naam.
Na tutakapoingia kule mbinguni pia, basi mawazo ya hapa itakuwa imefutiliwa mbali.
Imefutika. Naam.
Maana Mungu atakuwa amebadilisha viumbe, tutakuwa na miili mipya, tutakuwa na sura nyingine tofauti. Okay, point ni kwamba Point ni kwamba malaika hawaoi.
Haya, Naam, mwalimu.
Basi wale wana wa Mungu waliooa watoto wa kike wa binadamu ni akina nani?
Sasa point, that's where the point Naam.
Hiyo ndio point sasa tunakuja. Sasa nataka tuweze kuangalia katika kitabu ni cha Yohana 1 mstari wake ni wa 12 na 13. Biblia inasemaje?
Yohana 1 12 13. Aha, inasema hivi.
Inasema
1 12 13 Yohana.
Inasemaje?
Inasema hivi watumishi. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio.
Ndio wale waliaminio jina lake.
Barikiwe. Biblia inasema, mpenzi mtazamaji, wale ambaye wanaamini Kristo, wanaamini neno la Mungu, hao ndio wanaitwa watoto wa Mungu. Si kwa mapenzi, si kwa damu, si kwa njia yoyote, lakini kwa imani. Hao ndio wanaitwa wana wa nani? Wana wa Mungu. Kuna wana wa Mungu ambaye walienda wakajitwalia wana wa kibinadamu. Wana wa kibinadamu ni wale ambaye hawana imani juu ya Mungu. Na wale wana wa Mungu ni wale wana imani juu ya Mungu. Sasa angalia vile ilifanyika sasa. Katika kitabu ni cha Ezra. Ezra nabii anajaribu kuielezea jinsi hiyo kitendo kilikuja kufanyika. 9 mstari wake ni wa 2. Biblia inasemaje?
Ezra.
Kitabu ni cha Ezra. Kitabu ni cha Ezra 9 mstari wake ni wa 2. Nikusaidie.
Kasome. 9:2.
Unaweza kusoma.
Inasema hivi.
Inasema
Inasema kwamba maana wametwaa binti zao kuwa wake zao.
Wametwaa binti zao kuwa wake zao.
Na wake za watoto wao. Basi mbegu takatifu wamejichanganya na watu wa nchi hizi.
Asante. Biblia inasema ya kwamba hao wana wa Mungu walitwaa Wake katika wana wa kibinadamu. Sasa walipooa na kuoleka na wanadamu wale ambao hawamjui Mungu, ikawa ni mbegu takatifu zimechangamana na mbegu ambazo ni za wanadamu. Basi ghadhabu ya Mungu ikawaka hapo.
Naam.
Ukisoma katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 7 mstari wake ni wa 3 na 4, anasema wakati mtakaporuka nje kwenda kuoa na kuoleka na watu ambao hawamjui Mungu, hapo ghadhabu ya Mungu inakuja.
Itakuja.
Hivyo Biblia inaeleza namna hiyo.
Basi pale pale.
Yeah.
Kwa hivyo Enos, Seth alipooa alizaa wana wa Mungu, kwa sababu hapo ndipo jina la Mungu liliitwa Kwa hivyo kupitia Seth walipatikana watu ambao walifuata na kumcha nani?
Liliitwa tena. Mcha Mungu.
Mwenyezi Mungu. Na ndio maana yule aliyemcha Mwenyezi Mungu Abel alipokufa, Seth alipozaliwa, na ndio kawa wana wa nani? Wa Mungu, wakawa kutoka katika ukoo ya wale ambao walikuwa hawajakubali Mungu.
Yeah.
Naam.
Asante sana. Pale hakika tunaendelea kuteremka katika hali ya ustaarabu kabisa. Sasa hapa katika kitabu cha Nabii Isaya, ambapo Isaya anasema kwamba mwanaume ataweza kuoa binti 7. Anajaribu kumaanisha nini? Maana kuna watu wengine wanasema kwamba Nabii Isaya anasema tuoe binti 7, kwa hivyo sisi tunaenda kuoa binti 7.
Mtazamaji, hapa kuna kigezo ama kuna swali ama dukuduku, kuna mshkila hapa kwamba inaonekana sasa ratio ya wanaume kwa wanawake ni kwamba mume mmoja wake wangapi?
Onekana wanawake wamekuwa wengi.
Na kuna wengi kule nje wanasema, Pastor, unajua siku hizi walimu wanasema kwamba nyinyi mnatukataza kuoa wake zaidi ya mmoja ama wawili.
Na hata Biblia inakubali.
Na Biblia inakubali kwamba wanawake 7 watashika nani?
Mmoja.
Mmoja. Kwa hivyo ratio hapa inaelekea kuwa, na ukiangalia katika census ya duniani sasa, wanasema wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hapa vipi mwalimu?
Na sasa kwanza kabla sijaingia kujibu, maana wewe pia una mke. Wewe uko na wangapi?
Mmoja.
Kwani hukuelewa hii kitabu cha Isaya?
Mwalimu, hata ndio anasema atamshika, si kwamba mwanaume ataoa.
Oh. Haya, wacha tusome basi kitabu cha Isaya hiyo 4:1. Tuangalie kwanza maana yake.
Isaya 4:1. Isaya 4:1 anasema kwamba na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja, wakisema tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe.
Pause hapo kidogo. Biblia inasema katika siku hizo, siku hizo basi zinakuja. Ni utabiri basi.
Naam.
Wanawake ngapi?
7.
Watamshika
mwanaume.
Si mwanamume ndiye ataenda
kuoa.
Ieleweke hiyo.
Na sijui kama tumefika hapo mwalimu kwamba wanawake siku hizi wanashika mwanaume mmoja.
Sijajua maana kama ni kushika si wangekuwa wamekushika na wewe.
Bana mwalimu.
Sasa Biblia inasema ya kwamba wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja.
Naam.
Namshika. Alafu anasemaje?
Lakini tuitwe tu kwa jina lako.
Alafu Ajabu ya hili fungu sio mapenzi.
utuondolee.
Ni kuitwa.
Ni kuitwa tu jina.
Siku hizi kuna wanawake ambayo wanafanya namna hiyo, ati tuitwe tu kwa jina la la
Kwa jina
Bana, bado mwalimu.
Kuitwa tu bure.
Wanataka tu hivyo, wanataka kuitwa.
Lakini la Biblia inasema ni kuitwa bure.
Kuitwa tu.
Lakini wa sasa hivi ni kuitwa ama ni mapenzi?
Ni mapenzi.
Na mambo mengine.
Hata kama mtapendana tu utalipa, hata kama mkitachana utalipa.
Lakini sasa hapa anasema ya kwamba hatuhitaji chochote, ni jina ndio tunafanya namna gani? Kwa hivyo inaonekana huyu mwanamume jina lake kuna utajiri katika jina hili.
Alafu Mwalimu, tumebaki dakika 2 hapa. Malizia sasa.
Wacha tuharakishe basi. Jambo la kwanza, huyu mume ambaye anazungumziwa hapa, jina lake lina dhamana sana. Ndio maana wanawake wanafanya namna gani? Tena kumbuka wanawake ni 7. Nataka nisimamishe mume huyu mwenye anazungumziwa hapa, bila shaka ni Yesu Kristo. Hiyo ndio kitu ambayo nataka iweze kujulikana.
Kwa sababu
ndio maana katika Mathayo 7:21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakaye ingia katika ufalme wa Mungu, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba yangu. Umeona sasa? Kwa hivyo wengi saa hii wamekuja kwa jina la nani? La Yesu. Halafu akasema ya kwamba hatuhitaji nini? Hebu rudi pale kwanza kidogo, tuharakishe tu kuelewa hii.
Anasema ya kwamba lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
alafu Alafu
2, siku hiyo chipukizi la Bwana.
Kuna kitu imeruka kuna mavazi, kuna chakula.
hapo, kuna mavazi,
Basi hapa hiyo ilikuwa fungu la kwanza.
Ni sawa hiyo. So anasema ya kwamba mavazi yatakuwa ni yetu, chakula itakuwa ni yetu. Sasa mavazi Kristo kwanza ndio mume, alafu kwa nini wawe saba? Ukiangalia saba ni kamilifu. Ukiangalia katika movement ama ya historia ya kanisa, Kuna makanisa saba.
Kanisa.
Kuna Efeso, kuna Smyrna, kuna Thyatira, kuna Philadelphia, kuna Pergamo, kuna Laodikia.
Pergamo, Naam, ya mwisho.
Wanaweza kujaa mpaka wafike saba. Katika historia hiyo wanaonekana kwamba ni saba. Alafu pia wanawake ni saba, na katika Biblia wanawake Ni kanisa.
Ni kanisa. Naam. Asante mwalimu. Nafikiri imeeleweka kwamba katika kitabu hicho ni kitabu ni kwamba ni kama ni mfano ambayo inatolewa kwamba ni watu wanawake watashika ni kwamba ni makanisa na mume ni Kristo. Mavazi ni haki ya Kristo.
Mavazi anasema ni haki ya Kristo, hawataki sasa mavazi.
Chakula ni neno la Mungu.
Chakula ni neno la Mungu, hawataki.
Watakataa mavazi ambayo ni haki ya Kristo, wanatafuta yao. Kisha chakula wanataka mafundisho yao. Hivyo ndio itakuwa na maana ya ile. Mwalimu, kwa sababu ya muda wetu naona unaelekea kuisha. Ningesoma kitabu tu cha Waefeso 5 mstari wake wa 25. Tumalizie pale kwa haraka mwalimu.
Asante.
Mtazamaji, umegundua kwamba ndoa ina fundisho la kipekee, si tu kuishi, lakini pia inafundisha kati ya uhusiano wa mume na mke ambaye ni Kristo na kanisa. Mungu angependa sisi tuweze kufahamu mafundisho zaidi kwamba kanisa linamtii Kristo na Kristo analipenda kanisa. Inasemaje mwalimu?
Hali mnanyenyekeana katika
5:25.
Soma 31 kwa sababu ya muda.
Haya.
Soma Naam.
31 inasema hivi: Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Malizia.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Basi. Kwa hivyo ndoa pia inanena habari ya Kristo na kanisa, ambayo Kristo alijitoa kuisafisha na kuiandaa, na siku moja tutakuwa na harusi ya mwana kondoo Yesu atakapokuja mara ya pili. Rekebisha ndoa yako, safisha ndoa yako mume, na mahali utapata amani, na mwisho utapata wote uzima wa milele. Mungu akubariki.
Amen.